Sumbua hao ni Godfrey Osotsi amekataa mambo yao. Halo? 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 Vijana wanasema yule kiongozi ambaye amebaki amesimama imara hapa Vihiga County ambaye hawezi akadanganywa na Kasongo ni Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Hadi sasa kule Nairobi wanakutana, wanapangia mimi, wananipangia, alafu wanasema ati sasa mimi wanapata Osotsi yuko juu, lakini wanasema mimi kwa sababu sitaki Kasongo, ati make sure mimi sitafika hapo. Mimi nataka kuwa walikufa kama mimi bado mtoto. Mimi Mwenyezi Mungu atakuwa na mimi, na mimi nitakuwa gavana wa hii kaunti. Mimi nitajitahidi wafanye ile kitu wanafanya. Ninajua watu wa Vihiga County watasimama. Mimi nitajitahidi kitu wanafanya, ninajua watasimama na mimi 2027 kuwa gavana wenu. Sote kama gavana, wangapi wanasema kia tarehe 1 ati atakuja hapa Vihiga, ati tarehe 1 kali, ati watu waambie ni mtakubali hiyo? Nataka halo, halo, waambia hivi jamii ya Waluhya, kama mwanajamii wa Waluhya alitudanganya kwamba kiti 30%, 30% akiingia ata kilomita 1, kilomita 1000 barabara kwa kila kaunti. Kaunti ya Vihiga akasema granite hapa, akasema Bungoma hiyo ilikuwa kwa Wetangula akaweka kidole, Ruto akaweka kidole. Sasa kama Ruto anaweza wadanganya na mkataba, atafanya yule mbunge ambaye amebaki kuja hapa mbele.
Ndugu zangu, kaeni sisi, hebu nione kwa kidole. Harambee! Bunge wenu ambao bado wanatembea na Kasongo, ambao bado wanadanganywa, tunawaambia nini? Harambee! Kama kiongozi najua, na mimi nataka kuambia jamii ya Waluhya, kama mnasema mambo ya 2027, 2027, huyu Sifuna si ametosha? Huyu mzee wetu Orengo sasa walitumwa Kisumu, walitumwa waniue hadi jamii ya Wajaluo na jamii ya Waluhya hapa kwa hii uwanja jamii, ukweli uongo, wawili ambao ala Luhya na Wajaluo, mtu anaitwa William Ruto, divide and rule. Mtu baada ya hii mzee ambaye amepigana na Raila pamoja anaitwa James Orengo. Yeye James Orengo anajua katiba mpya, ameleta vyama vingi, amefungua, amefanya kila kitu. Si mnaona anatembea na sisi? Si mnaona anatembea na vijana? Sasa kama tuko na James Orengo, ni mzee gani tunahitaji? Ni mzee gani tunahitaji? Na mimi nataka kuunga mkono kwamba Mheshimiwa Orengo, wewe sasa ndio party leader wa ODM. Wewe ndio party leader wa ODM. Anasema ati Linda Mwananchi ni moto wa makaratasi. Nataka kuambia leo, hata moto wa karatasi itachoma mtu, itachoma mtu. Mumeona tumetembea Kenya mzima, Kenya mzima, tumeenda Kitengela, tumeenda Mombasa, tumeenda Kakamega, tumeenda Narok, tumeenda Makueni, kila mahali wananchi wanajaa hivi.